والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. الآية. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani takatifu, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyomo kwa watu mpaka watu wenyewe wabadilishe yaliyomo kwao katika nafsi zao. Kwa aya hii tunapata maudhui inayotuambia ahadi ya mabadiliko iko kwa Mwenyezi Mungu. Ahadi ya mabadiliko iko kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ahadi ya kuleta mabadiliko, au kitaka waweza kusema mageuzi, ikiwa nafsi zetu zitabadili mwenendo, ikiwa sisi wenyewe tutayataka mageuzi. Ndiyo maneno haya ya Mwenyezi Mungu matukufu yanayotuambia hivi. Akasema Mwenyezi Mungu kuonyesha mabadiliko yanavyokuja, mema au mabaya, akisema ndani ya Qur'ani takatifu, dhahara alfasadu, kumedhihiri ubaya, fil bar, nchi kavu, wal bahr, na baharini. Kwa nini? Bima kasabat aidi nnas, kwa kile ambacho kimechumwa na mikono ya watu, ndiyo ubaya ukaja ukadhihiri barani na baharini. Mwenyezi Mungu aendelea kusema, kwa nini idhihiri? Liyudhiqahum, ili Mungu awaonje wao au awaonjeshe wao baadha alladhi, baadhi ya yale ambayo amilu, walioyafanya. Na kwa ajili hiyo, ikiwa yako mabadiliko, kuna mema na mabaya, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa saa zote humuomba Mungu asimletee mabadiliko mabaya baada ya kumpa mazuri, kama ilivyothubutu kuwa yeye sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, a'udhu billahi minal hawl ba'da al-kawr. Haya ni maneno matukufu ambayo alikuwa Mtume akiyasema khaufan, kwa kuogopea yasije mabadiliko mabaya baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amempa mema.
Kana sallallahu alayhi wasallam ya'udhu billah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akijilinda kwa Mwenyezi Mungu minasalbi ba'da al-ata, kupokonywa baada ya kupewa. Ajilinda kwa Mwenyezi Mungu asiwe ni mwenye kupokonywa baada ya kupewa. Usije kupokonywa ibada baada ya kupewa, usije pokonywa neema baada ya kupewa. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Mwenyezi Mungu unaona anatuambia tena kwa masala haya ya mabadiliko akisema, dhalika, hilo, bi anna Allah, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lam yakun, hakuwa, mughayyiran ni'ma, ni mwenye kuibadili neema aliyowapa waja, an'amaha ala qaumin, alowaneemesha nao waja, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wenyewe wabadili yale yaliyomo katika nafsi zao. Lau mtu atajaribu kuangalia mabadiliko ambayo yamepatikana, atachunguza pia yalikuwaje yakapatikana haya mabadiliko. Wa awwalu taftish, fattish nafsak, taftishi ya kwanza na utafiti wa kwanza wa kuyatafiti mabadiliko, itafiti nafsi yako, ndiyo utapata kuwa wewe ndiye msingi wa mabadiliko mazuri ama mabaya. Ndipo utakuta wakasema katika maneno yao wanavyoni, kunta ma'asiba idha sabila fama baluka ba'da shaybika, fama baluka ba'da shaybika kad nakasta. Ulikuwa pamoja na ujana wako ni mtu ulosimama katika njia, unani hivi sasa wewe pamoja na mvi wako umekuwa ni mpungufu? Pengine ulikuwa ni mtu hukosekani katika vikao vya halaka, watu wakisomeshana wewe umo, watu wakisoma Qurani uko nao pamoja, katika darsa uko nao, katika ushauri wa maendeleo uko nao. Auliza mwanachuoni, fama baluka, unani sasa wewe baada shaibika, baada ya kuzeeka kwako, baada ya kuzeeka kwako, kad nakasta, umekuwa nyuma, umekuwa mpungufu, umekuwa mvivu. Chunguza nafsi yako. Na hili ndipo mmoja kati ya wanavyoni akasema, kwanza kabla hatujakwenda kwa huyu mwanachuoni, inasema katika aya hii kuna maelezo yanasema, fahadhihi alaya tantabiqu, aya hii inaambatana na kufuatana, ala halati mu'lima, hali ya kutia machungu. Watantabiqu, vile vile aya hii inaambatana na kufuatana ala halatin mus'ida, katika hali ya kutia furaha na kufaulu. Kwa sababu aya imesemaje? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mungu habadilishi yaliyopo kwa watu. Idha kuntum fi ni'matin, pindi muwapo katika neema, fa'lamu, Jueni na mukitambua kuwa tilka neema, neema hiyo tabaka maakum, itabakia na nyinyi maadamu muko mulivyo, haiondoki. Ikiwa muko katika neema ya elimu na nyinyi mumekita masomeshana elimu, mwaendelea kuitafuta elimu, fa ni'matul ilm tabqa ma'akum, neema ya elimu itabakia na nyinyi. Ikiwa nyinyi muko katika neema ya mali, watasimuna amwalakum, na mukawa munayahifadhi mali yenu, bisadaqati, kwa sadaka, wa bilhalali, na kwa njia ya kuitafuta kwa halali, na kwa kusaidiana na kuyatambua heshima yake mali, fa innal mala, hakika haya mali yatabakia na nyinyi, hayataondoka. Ndiyo maana ya hii kuwa hadhihi al-aya tantabiqu ma'a halatin au ala halatin mus'ida, hali ya furaha na kufaulu. Wako katika neema na ukawa umekaa nao vizuri neema hiyo, una mke wako waishi naye vyema, mke wako ule washirikiana naye vyema, basi hali ya maisha ya uke na mume itabakia mzuri. Una watoto, watoto wale wawalea vyema, unawachukua kisawasawa, unawatambulisha ubaba, unawatambulisha twaa, basi wewe utaishi na watoto hao vyema na utazeeka watoto wakikutendea wema. Unaishi na majirani, wawatendea wema majirani, umeshikana nao majirani, hali ya wema ya ujirani itabakia, haitaondoka. Ndiyo maana hii halatun mus'ida. Umekaa na ibada na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hukimbilii katika uzushi, watekeleza kama alivyofunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baraka zitaendelea kubakia kwenu nyinyi maadamu nyinyi mumekaa hivyo. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wabadilike kwa yale yaliyomo nafsini mwao. Ndiyo hapa sasa hadhihi aya, aya hii tantabiku, inaambatana na kufuatana ala halatin mu'lima, hali yenye kutia uchungu, hali yenye kutia uchungu. Na sisi tumezoea tukisoma aya hii tu huangalia mikasa na tabu bila ya kuangalia upande huu ya halati mus'ida. Hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao. Undhuru, angalieni walipoacha wazazi kuwalea vyema watoto wao, uangalieni ujirani ulivyo. Walipoacha wazazi kuwafundisha nidhamu na kuwainua vyema watoto wao, angalieni vipanga vinavyotembea jiranini, angalieni vipanga vinavyotembea barabarani, angalieni maovu yanayofanywa mitaani. Hadhihi bima kasabat aidina, haya yametokana na chumo la mikono yetu. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao. Waangalieni waume walipoyasahau majukumu ya wake zao, waliposahau kuwaweka vyema wake zao. Angalia nidhamu ilivyokosekana ya wanawake kutembea mabarabarani, ya wanawake kufanya watakavyo. Angalieni wanawake waliposahau kuwatunza vyema waume zao. Angalia ni ubaya kiasi gani uliosambaa kwa waume leo. Hata yughayyiru bi anfusihim.
Kwa sababu walotutangulia ni wale walotwambia kuwa mumewe akitoka amwambia mumewe, ewe mume wangu, inna nasbiru ala aljui, sisi twaweza kusubiria njaa, wala nasbiru ala nar, lakini hatuwezi kusubiria moto. Na kutahadharisha mume wangu, tumo lako katume la halali. Ni wake wangapi wanawauliza waume zao walivyowaletea majumbani? Ni wangapi? Wengi walioko wao wataka wakitoa oda, nataka kitu fulani, hataki kujua umeiba, bora ukileta tu. Unkwenda sema urongo, bora ukileta tu. Unkwenda fanya maovu yoyote ambayo hupasi kufanyiwa, bora uwe ukileta tu. Hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wabadilishe yale yaliyomo katika nafsi zao, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atawabadilishia. Kwa hivyo tukibadilisha mienendo, Mungu naye atabadilisha. Tukibakia katika hali nzuri, Mwenyezi Mungu mazuri atatubakishia, iwe ni vyakula, iwe ni mavazi, iwe ni watoto, iwe ni wake, iwe ni waume, iwe ni majumba, iwe ni mashamba, iwe ni afya, kengine chochote Mungu atakibakisha maadamu tumekaa vyema. Lakini kinyume na hivyo, Mungu ataleta mabadiliko sampuli sampuli ambao hatukuyashuhudia maadamu nafsi zetu tumebadilisha namna ya kukaa na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kikubwa, mmoja kati ya wanavyoni asema kikubwa ambacho kinaleta intikas, watu kurudi nyuma na kuingia katika ubaya, ni watu kutotambua na kusahau kumsahau Mungu kwa maneno ya Mtume aliyoyasema akipokea kutoka kwa Mola wake. Hadithi ni maarufu, ni ndefu mno, lakini vile vifungu ambavyo vyafaa kwa leo tuvieleze ndivyo tutakavyovisoma katika hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Abi Dharr akimpokea Mtume, Mtume akichukua maneno haya kwa Mola wake, annahu qala, kwamba yeye alisema, Mungu amesema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeharamisha dhulma kwa nafsi yangu, wajaaltuhu, na nikaifanya hiyo dhulma, hiyo dhulma niloiharamisha kwangu nimeiharamisha kwenu, bainakum harama, kati yenu ni haramu. Na kama tunavyoelewa, kuna dhulma mtu pamoja na nafsi yake, kuna dhulma pamoja na mtu mwenzake, na kuna dhulma pamoja na Mwenyezi Mungu. Huyu huyu mwanadamu mmoja ana dhulma tatu. Mungu mwenyewe asema nimeharamisha dhulma kwa nafsi kwangu mimi na kwenu nikaifanya ni haramu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hana dhulma kwetu. Inna Allaha la yadhlimu nnasa shay'a, Mungu hawadhulumu watu kitu chochote, walakinna nnasa anfusahum yadhlimun. Kwa hivyo kwanza mtu hujidhulumu mwenyewe indama, wakati ambapo atalitenda baya, innahu kana dhaluman jahula.
Anamfanyia Mungu dhulma wakati anapomshirikisha Mungu. Ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Mungu. Inna dhulma, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa. Hii ni dhulma pamoja na Mungu wamfanyia Mungu. Kisha usimdhulumu mwenzako, usitukue kisichokuwa chako kwa mwenzako. Kwa hivyo hizi dhulma zote Mungu akaziharamisha na baina yetu ikawa hazifai. Fala tadhalamu. Kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum, nyote, ili musijisahau mimi ninayezungumza na nyinyi mnaosikiliza, kwa neno hili alolizungumza Mungu, kullukum, nyote, dhalun, ni wapotevu. Mungu hakusaza hapa. Kullukum dhalun, nyote ni wapotevu. Illa man hadaituh, isipokuwa nilomuongoza. Kwa hivyo sote ni wapotevu, kisha tukaletewa istithna, isipokuwa nilomuongoza. Fastahduni, niombeni uongofu, ahdikum, nitawaongoza. Sasa ikiwa tumeongozwa tukaja msikitini, fa alaina bidua, Mwenyezi Mungu adumishe huku kuja msikitini. Kuna wetu ambao ni wetu tunao kila saa, lakini hawakuja msikitini. Wewe umetoka nyumbani umekuja msikitini, inna Allaha hadaka, Mungu amekuongoza ukaja msikitini. Mwenzangu, mwambie Mungu niongoze niwe hivi hivi, usije ukajisahau kwamba nimeongoka mwenyewe na ukawa wewe wamuona yule mwingine aliyoko nje hana maana. Endelea kumuomba Mungu akudumishe katika hili. Fastahduni, niombeni uongofu. Ahadi iko wapi? Mungu mbele atuonyesha ahadi yake kuitekeleza. Ahdikum, nitawaongoza, nitawaongoza. Kwa hivyo ahadi iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mabadiliko. Akaendelea tena, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum, nyote, jai'un, muna njaa, nyote waja wa njaa, illa, isipokuwa, man at'amtuhu, yule nilomlisha mimi, yule nilompa chakula mimi. Mungu kafanya istithna. Fastat'imuni, niombeni chakula, ut'imukum, nitawalisha. Unapokula ni biriani yako, unapokula ni chipsi zako, unapokula wali mweupe wako, unapokula ni omena wako, unapokula ni sima yako, endelea kumwambia Mwenyezi Mungu, niendeleze kukipata hiki chakula. Fala tusrif wala tahqir akharin, usifanye israfu wala kudharau wengine. Kile unachokipata mwambie Mwenyezi Mungu, endelea kunipa. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum arin, nyote muuchi, nyote, illa man kasautu, isipokuwa niliyemvisha, isipokuwa niliyemvisha. Fastaksuni, basi niombeni mavazi hiyo uliyovaa, sawa iwe ni mpya, sawa iwe ni kuukuu, sawa iwe ni mzima, sawa iwe na kiraka.
Endelea kuomba kwa Mwenyezi Mungu, kwani kuna mwenzako ambaye hata hiyo ya kiraka haitamani. Nyote mko uchi. Sasa maneno kama haya, aliyeshiba, aliyepata vazi, aliyekuwa na afya, aliyekuwa na hiki na kile, asoma nini katika maneno haya ya Bwana Mtume aliyopokea kwa Mungu? Ni kwamba wewe uliyevishwa nguo, hiyo ni neema Mungu amekupa. Wewe ulopewa chakula, hiyo ni neema Mungu amekupa. Wewe uliyepewa afya, hiyo ni neema Mwenyezi Mungu amekupa. Wewe uliyepewa kile na kile na kile na kile, hiyo ni neema Mwenyezi Mungu amekupa. Fa alayka biriayatiha, ni juu yako kuilinda. Fa in inakasta, ukienda kinyume, farji ila al-aya, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bianfusihim. Ukienda kinyume, fa inna Allaha mutiqun ala salbiha, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuing'oa hiyo neema, ndipo pale kisha utakwenda ililia na kuitamani. Kwa hivyo tusije kaiona hii aya ni rahisi hivyo, ni aya ambayo kila mwanadamu afaa aiweke kwa vipimo vya hali ya juu katika akili yake na aitendee kazi. Waweza kuwa wewe mavazi yako kidogo, lakini afya yako iko sawa sawa. Linda afya yako, ulete shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Waweza kuwa wewe huna afya lakini una pesa, linda pesa zako bisadaqati, kwa sadaka. Waweza kuwa wewe wapata chakula lakini kula pia hukiwezi. Haya ni mambo yako. Sasa zote hizi zataka kulindwa, wewe huwezi kukila. Toa, angalia, uwape na wengine wao wale. Mwenyezi Mungu asa an yughayyira halaka min adami taqati akli hadha at-ta'am ila taqati akliha. Aweza Mungu kwa sikitiko lako, kwa kuwa huwezi kukila kile chakula, lakini ukawa watoa sadaka kumpa yule ambaye aweza kukila, henda Mungu akakuregeshea afya, kisha ukapata nguvu zile zile za kula chakula kama kile. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hivi vilio vinavyozidi vimetokea wapi? Mbona vilikuwa hakuna? Vimeletwa na nini? Vimeletwa na sisi nyoyo zetu zilipobadilika. Ni vijana wangapi ambao watapishana na watu wazima wawasalimie? Mko wengi watu wazima, waweza kupita mitaa mingapi wewe ukapata angalau salamu 10? Na waulizeni wazee wa zamani, alikuwa aweza kupita nyumba 3 4 bila ya kupambaniwa na watoto kusalimiwa? Thumma nabki, tumekosa baraka, tumekosa hivi, tumekosa hivi, vitu tumevichangia wenyewe tukavifukuza, na haziwezi kukaa, haziwezi kukaa. Sadaka ilikuwa ndiyo kitu cha mbele kwa watu, leo kimekuwa ni kitu kilichowekwa nyuma sana kwa watu. Watu hawafikirii ambacho ni kitu kinaweza kumsaidia mtu. Hizi baraka zilizokosekana, haya mabadiliko yalokuja ni yamesababishwa na matendo yetu tuliyonayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hadithi hii ambayo amemuelezea mtume wake ni mambo makubwa ambayo kila mmoja atakikana afikirie na ayaweke katika akili yake. Ndipo mwanachuoni safari moja kwa jina lake anaitwa Subuki aliendewa akaulizwa na bwana mmoja, Kaifa, huwaje, yakunu ahadun au ma balu ahadin yakunu fi ni'matin, huwaje mtu akawa katika neema, fayunza'u minhu, kisha akatolewa katika neema. Mtu ana magari, mtu ana majumba, mara akawa yeye ndiye maskini wa mwisho. Hakutaka kujibu mengi, aliondoka akenda akatunga kitabu, na wajua kusoma wakakitafute kitabu hiki, akakiita kwa jina Muidun Naim wa Mubidun Naqim, chenye kuregesha neema na chenye kuzidisha mateso. Wasomi wakakitafute kitabu hiki, wayadondoe, wayajue yale ambayo huifanya neema ikabakia na hufanya vile vile mateso yakawa yamedhihiri kila upande. An-Nabulsi asema katika maneno yake, ma fi shay'in yuakkidu laka annaka yantadhiruka rabbuka, hakuna kitu chochote kitakachokutilia nguvu ya kuwa wewe wajua Mola wako yuwakungoja, ka an ta'qida sulha ma'a Allah, kama kuamua kufanya maslahi na Mungu. Kufanya maslahi na Mungu. Je, twafanya maslahi na Mungu? Au maslahi yetu ni kwamba ikiwa mke amekutoa ndio ukatafute watu walete islahi tu? Hujafikiria kuleta islahi na Mungu? Kufanya islahi na Mungu ni kutubu, na tauba ni kitu ambacho muhimu katika maisha ya mwanadamu. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yastaghfirullah wa yatubu ilayhi fil yawm mi'ata marra, alikuwa akileta istighfar na akitubu kwa Mwenyezi Mungu kwa siku mara 100. Hadha islahu nabii ma'a rabbih, fa kaifa ana wa anta ma'a rabbina. Angalia maneno ya mwanachuoni asema hakuna kingine isipokuwa ni wewe kuamua kufanya maslahi na Mungu. Je, ushaamua kupatana na Mungu? Ushaamua kuleta maslahi ili Mwenyezi Mungu akukubali? Fa idha qabilaka rabbuk, akikukubalia Mola wako, mambo barabara, ndipo pale utakuwa ulitakalo ndilo alitakalo Mungu, ulikataalo ndilo alilolikataa Mungu. Wallabibu yakfihi alishara, na mwenye akili ishara humtosha. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tusibadilishe mema kwa maovu, tusije tukapatikana na mitihani, na hali tuziregeshe vyema, Mwenyezi Mungu atumiminie mema. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.